Tabia ya ukweli, alikuwa mkweli fi kalamihi wa fi niyatihi wa fi a'malihi kulliha. Mtume alikuwa mkweli mazungumzo yake, nia yake ilikuwa ni kweli, kila jambo lake lilikuwa ukweli, na alijulikana hivyo kwamba ni mkweli. Wa shahida lahu bidhalika a'dauhu qabla ashabihi, hata maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimjua ni mkweli kabla ya masahaba, walikuwa wakimsifu. Abu Sufyan alikwenda Sham akakutana na mfalme wa Ruma akamuuliza, je, huyu bwana hudanganya ama husema ukweli? Asema wallahi Muhammad mkweli. Hii ni tabia kubwa alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tena alijulikana as-Sadiqul Amin tangu akiwa ni mdogo hajakuwa mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuwa mtume akawaambia watu, alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albir, na nyinyi muwe na ukweli katika mambo yenu yote. Ukweli humwongoza mtu katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema humwelekeza mtu peponi. Na kila anapokuwa mtu anazoea ukweli, basi huenda akaandikwa mbinguni sadiq, kwamba huyu ni mtu mkweli, yuktaba inda Allahi siddiqa. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliishi akiwa mkweli katika hali zote, mpaka na wale maadui alladhina adhauhu wa aradu qatlahu, wale waliokuwa wakimuudhi walitaka kumua. Alipokuwa anahama Maka aliwarudishia amana zao, kwa sababu aliasha sadiqan, yeye hakuwa na tabia ya kudanganya, akawathibitishia kwamba yeye ni as-sadiq al-amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake alikuwa na samaha na afu, alikuwa mpole sana. Anas bin Malik siku moja asema, kuntu amshi maa nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa natembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi burdun najrani, Mtume alikuwa amevaa amejitanda burda ambayo yatoka Yaman, Najrani kule, na ilikuwa ni nguo nzito. Adrakahu a'rabiyun, Anas anasema njiani akakutana na mbedui, fajadhaba ridaahu jadhbatan shadidatan, yule mbedui akaishika ile burda ya Mtume sallam, nguo yake ambayo ameiweka kwenye shingo yake, akamvuta, amemvuta kwa nguvu kweli kweli. Anas bin Malik aliudhika, asema nadhartu ila safhati atiqi nabii sallallahu alaihi wasallam, ilibidi nigeuke nimwangalie Mtume shingo yake. Asema nikaona alama ya ile nguo alivyomvuta yule bwana imeathiri kwenye shingo yake. Anas amekasirika kweli kweli, lakini angalia ajabu, yule Arabi baadaye akamwambia, ya Muhammad, murli min mali llahi alladhi indak, amrisha nipewe mali ya Mwenyezi Mungu ulionayo. Amrisha watu wako walipe mali ambayo mali hii ni ya Mwenyezi Mungu, lakini uko nayo wewe. Pamoja na kufanya ufadhili huo, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam khuluqi yake. Dhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alicheka pamoja na alivyofanya. Thumma amara lahu bil ata, alafu akamwambia bana, mpeni huyu. Akapewa na yule bana akafurahi. Nani anaweza kuwa na khuluq kama hii? Hii ni tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mengi alokuwa nayo. Tutakoma hapa kwa sababu Alhabib apate muda wa kuzungumza na sisi. Haya ambayo nimezungumza, ikiwa nimepata fa min Allah, na mali nimeteleza fa min nafsi wa min ash-shaytan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Twaomba utulivu na watu wanyamaze. Twaomba utulivu na kunyamaza. Nimesema kupatikane watu wa kuwaweka hao watoto wanyamaze.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اعرف الحق لأهل الحق واسلك معاهم في طريق التقى من حيث ساروا وراهم، فالسعادة منوطة كلها باكتفاهم، بخت من رآهم أو رآ من رآهم أو تعلق بهم دائم ولازم فناهم.
Naunganisha maneno na ilikuwa hakuna dharura ya kuzungumza baada ya Sheikh Kasim alivyozungumza, na lao ningepatiwa mimi dakika zote ningemkadimisha yeye hivyo hivyo. Waqaddim al-awwala fi al-wad'i li'annahu muqaddamun bitab'i, mwenye Sulam atuambia. Nitajaribu kutanganya mazungumzo ya Ustadh Awad na Ustadh Kasim. Ustadh Kasim atakuja mwisho.